Yako leo. Yaani leo wewe.
Simama hela.
Yaani utatuonyesha
Unajua tulipataje hizo hela? Unajua kaka, unajua
ndio mwizi sio? Yaani wewe leo
jamani, maisha sifa.
Wewe tunatulia hivyo hivyo.
Wametuletea hela zetu hao.
Nisikilizeni jamani, nisikilizeni. Simama hapo samahani. Jamani, samahani jamani. Kwani kuna nini? Naombeni mnielezee mimi.
Huyu mdogo wako mwizi alikuwa na ndugu yake, wametupola pochi hapo, mwenzake kampatia akakimbia.
Yaani leo
Tunakufa na wewe leo. Kwenye hiyo pochi
Sister, so mimi sijaiba kweli.
yaani mimi mle mlikuwa mna hela zangu mle, mna kadi ya benki ipo mle, yaani kila kitu kipo mle.
Subirini jamani.
Yaani leo
Jamani.
mpaka simu.
dada.
Subirini basi. Yaani jamani tusifike mbali. Mimi huyu ni mdogo wangu kabisa. Si mnanielewa. Huyo Karibu anayemsema namfahamu mpaka kwao. Naombeni hili swala limeshafika mikononi kwangu. Naombeni nilihangaikie.
Kitu dadangu, unaposema tukuachie wewe, sisi wewe hatukujui. Huyo mdogo wako leo anaenda kulala polisi.
Hey, sikiliza, usimpeleke polisi.
Sio mimi jamani.
Utaenda kumtoa polisi.
Yaani hao wanafanya
Hizo yani
Sister, so mimi kweli.
masiara eti.
umesikia nikwambie kitu,
Wanafanya
Sister, so mimi.
yani kitu ambacho kitakachotuinua mguu wetu hapa, sisi kusikia kwamba tunakoenda huko tunaenda kupata uhakika wa vitu vyetu.
masiara sana. Tuondoke naye atupeleke huko. Tu leo ndio tutaachana na nyinyi.
Jamani twendeni tu nikahangaikie. Masuala ya polisi mwache na matatizo mengi sana. Twendeni mimi nikahangaike.
Ndio tutabanana na wewe.
Yani hapa mimi nainua mguu baada ya nikisikia kwamba hizo hela zinaenda kupatikana leo leo.
Tuondoke, mguu wangu mguu wako. Tuondoke. Twende huko na wewe. Tuondoke dada.
Wewe umesahau.
Oya bro, kuna mchongo nimeuotea hapo, hebu cheki kwanza.
Hapo wenyewe ndo bado poa mdogo wangu, afu dakika za mwisho sio unakuwa kama mtoto wa kike yani. Umeshaelewa?
Ndio.
Tauni yenyewe hapa inabidi uwe unakaza mdogo wangu. Umeshaelewa? Ndio unakaa nakaza, sio unakuwa kama mtoto wa kike mwanangu.
Kaza.
Sema yenyewe bado poa hapa kama blaza yako tu, kama mbele au sio? Hapa yenyewe bado poa. Simu simu tu. Sema nini mdogo wangu? Hapa mdogo wangu umetisha yani. Wewe umetisha. Bado poa.
Hamna hela kabisa huko.
Hakuna hela humu. 3,000 tu hii hapa hii. Sasa bado poa.
Niachie bwana.
Au sio? Au sio?
Afu nini bro? Kama nini bro? Yule dogo nimemwachia msala kule. Sijui ataponaje kule.
Yule dogo achana naye, umeshaelewa? Afu dakika za mwisho hapa mazesha inaisha kwa kibao hapa inabidi tuhame.
Na hivyo.
Sio ushanielewa?
Ndio.
Afu mwenyewe na dili langu huko ndani. Taunganisha na hii mzigo hapa. Umeshaelewa? Na masista wangu wanawapelekeaga hii mizigo hapa.
Kwa hiyo utaruka naye.
Nitaruka nayo hii hapa.
Haina noma.
Mmezoea nyinyi. Naomba mkatuonyeshe huyo mnayesema mwizi tumalize. Yaani leo tunakula na nyinyi sahani moja. Mmezoea nyinyi. Naomba mkatuonyeshe huyo mnayesema mwizi tumalize. Yaani leo tunakula na nyinyi sahani moja.
Oa dogo. Oa. Usiongee humo ndani.
Mmezoea nyinyi. Naomba mkatuonyeshe huyo mnayesema mwizi tumalize. Yaani leo tunakula na nyinyi sahani moja. Tembea. Au nataka tukukanyage?
Kelele bwana.
Kweli sister, nakaa humu mimi.
Kwani mimi sijui kelele nimesema? Dada zangu kama nilivyoambia, yule dogo mimi napafahamu mpaka anapokaa. Anakaa hapa na anaishi na kaka yake.
Sikia dada, mambo yasiwe mengi. Naomba tutoke twende tukaongelee nje.
Sasa tunatoka vipi wakati
Mwenye nyumba hayupo.
Dada, njoo tuongee kwani huku.
Jamani, si unaona mwenye nyumba amefunga mlango? Au unataka twende polisi?
Chelewa tuondoke.
mambo ya polisi tena? Si ndio maana nikasema ile swala alipo juu yangu nitalifuatilia mwenyewe jamani.
Mwenye nyumba ndo hatujamkuta, naomba tuondoke.
Dada, mbona wewe sio muelewa? Yaani wewe dada sio muelewa.
Naomba twende nje.
Ni ombi tunaomba tuongee huko nje. Kwani kuna shida gani?
Dada, waisha muda basi.
Hebu toka bwana, hebu twende. Yaani nyewe msije mkaanza kuoniana.
Jamani, twendeni tukaongelee nje. Kitu gani ambacho muelewi?
Tembeaga bwana.
Wewe.
Wako atukimbie na wewe unatukimbia. Familia ya wezi.
Dada leo polisi leo dada. Kizazi cha wezi ndo hiki. Dada leo ni polisi.
Sikiza dadangu jamani. Nawaomba msinipeleke polisi. Nawaombeni, nawaombeni msinipeleke polisi.
Kirahisi rahisi tu.
Nawaombeni msinipeleke polisi. Nawaomba dada zangu msinipeleke polisi. Nioneni huruma, mimi ni mwanamke mwenzenu. Naombeni
Yaani dada unaongea kirahisi rahisi tu.
We mdada, tunaomba uinuke hapo chini eh? Sawa eh? Hatutishii machozi sisi. Sisi sio mama wa yatima sisi. Sio mama wa aizi sisi, sawa eh?
msinipeleke polisi jamani.
Inuka, inuka.
Nawaomba mnisikilize. Naomba mnipeleke pale kwenye ofisi za serikali pale. Kwa mwenyekiti wangu wa mtaa. Nikaandike kwa mkono wangu, nikatie saini kwamba nitawalipa, mkanipigie hesabu vitu vyenu vilikuwa vitu gani. Nitalipa, na waahidi msinipeleke polisi.
Dada, nisikilize kwa makini. Umeiona hii sura? Twende mama, inuka, inua futa hilo. Eh.
Dada usizani tutakuonea huruma na machozi yako hayo pamoja na hayo magoti. Naomba unyanyuke dada.
Nisikiliza nikwambie kitu wewe mdada, nisubiri.
Hafu wewe dada mbona kama unadharau?
We dada.
Dada nyanyuka.
Kwa mwenyekiti wako ni huku ni huku.
Huku.
Ni huku.
Ni huku.
Jisaulishe tukupeleke polisi. Sasa kama umepesa huko mwenyekiti, sisi tunakupeleka polisi dada. Sisi tunapajua polisi unaenda, sawa eh?
Naomba mnipeleke kwa mwenyekiti jamani.
Hafu mbona kama udada kama anadharau huyu?
Nipelekeni kwa. Subiri nikwambie kwanza. Subiri nikwambie jamani.
Wewe dada
Nani utaniangusha dadangu, twende taratibu nawapeleka mwenyewe.
Usije ukatukimbia hapa kama mdogo wako alivyotukimbia.
Na huyu dada ametuonyesha dharau.
Nahisi kama dunia imenielemea, sioni pa kukaa, siwezi kata tamaa, familia inanitegemea, nikianguka wameanguka wao. Nyumbani na wawili wadogo, maisha ya shida yanaleta zogo, ni hali mbaya kulipata dongo, yani kawaida kulala na njaa sisi.
Sister. Sister.
Hapo mlangoni kagonge hapo.
Hodi. Dadake. Fanya kama aligusa nani. Hey, halo. Doctor. Nimefika hapa sasa sijamkuta mtu hapa. Ndo nipo hapa nyumbani sijamkuta mtu yoyote hapa. Ah, sawa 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 sawa.
Yaani unajua mdogo wangu, katika siku ulizonikosea na kuniuzi, unajua ni leo. Yaani nilikuwa naota ndoto nzuri, nimependeza na watu wa maana wananisikiliza. Yaani ungeniacha walau niishi hata dakika 10 au siku nzima ya leo nilale niishi kwenye hiyo ndoto. Mbona umeniamsha we mbwa?
Hiyo ni ndoto tu, haiwezi kujitokeza hata mara moja. Haiwezi. Leo kidogo nimeweza kupata pesa. Hii hapa dada.
Umeona sasa? Ndio maana nimekuambia hivi, mdogo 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 wangu. Na tunafika. Yaani hii ndoto niliota ina maana kubwa sana.
Ah, hamna kitu chochote. Ila wakati narudi nilikuwa naokota kidogo makopo. Kwa hiyo unajua haya nikiongezea leo, kesho naweza nikapata pesa.
Nenda kupima unapata hela.
Nashukuru Mungu.
Leo basi, leo ilikuwa siku nzuri sana. Unajua hii 2000 ni kubwa mno.
Kwa naendelea kulala au?
Ah, nilale wapi? Sinabidi nikahangaikia masuala ya mboga tupike tu.
Shida, shida, mmoja amefukuzwa ada, mimi oh, najaribu kupambania akiba, nakumbuka ya wazazi kilio. Shida, shida, huyu mwingine hospitali, mimi oh.
Oya. Sikia Kalebu, nishakugundua wewe sio rafiki mwema kwangu. Kwa hiyo kaa mbali na maisha yangu, la sivyo utajuana. Niachana na mimi.
Blai. Sikia mwanangu. We pale maskani una sister na blaza yako ndio wanaokutegemea pale. Sasa ukiona legea legea hivyo mwanangu, nafikiri mtatoboaje pale maskani? Umeona mimi sasa hivi nasoma, wewe sasa hivi hausomi. Ni kwa sababu unalegea legea mwanangu. Nakupa michongo unazingua. Acha hizo mwanangu, acha kulegea legea bwana.
Kwa hiyo tutaendelea kusimama hapo hapo tunaingia mzigoni.
Mmesema anadaiwa nini mama?
Kadi ya benki
Ili hapa ipo ndani ya uwezo wako, utaliniu mwenyewe.
na hela.
Mama wake unamalizia kwamba hela kiasi gani?
Basi ngoja kwanza nimsaidie. Kadi ya benki, hela kiasi cha shilingi 150,000,
150,000.
simu kubwa na ndogo.
Simu mbili. Gharama yake taja wewe hapo mwe mnataja gharama.
Aya, simu kubwa inauzwa 380.
Sio 380,000, 400,000.
Okay. Ah, sawa lakini hiyo hiyo sawa. Oya jamani, changamke si mdogo ya 13,000.
Simu ndogo
25,000.
Ya 25. Hapa ndipo kwenye kazi. Sasa jamani, samanini. Huyu mnavyomuona ni mwananchi wangu mimi. Na mimi ndo najua maisha yake kabisa kuliko mtu yoyote hapa. Ni hivi unavyomuona ndo uhalisia wake. Sasa mimi nilikuwa naomba mtupatie mwezi mmoja na nusu tutakuwa tumelipa. Si ndio hivyo mama?
Mwenyekiti, fanya hata miezi 3.
Mitatu tena.
Mambo yasiwe mengi mwenyekiti.
Miezi mitatu. Mimi nikae bila simu.
Tunaomba mtusaidie hata
Aha, kwamba kumbe swala ni kukaa bila simu kwa hiyo miezi mitatu. Basi mama, tunarahisisha, tupe wiki mbili. Sawa eh? Tukulipe hii simu ndogo ya 25,000. Tukulipe wiki mbili ili uwe una mawasiliano na mwenyekiti. Halafu hivi vitu vingine ndo baada ya hiyo miezi mitatu.
samani mwenyekiti, mimi nilikuwa nina ombi. Huyu dada anapotakiwa kulipa hiyo simu baada ya wiki 2, ili kusudi mambo yasiwe mengi wangesaini after hapo vitu vinaendelea.
We mama, kwenye after hapo hapo. Sawa? Mimi hizi kazi ni kitambo na ninaelewa. Unakusema after hapo, afu wewe hudai, unatongea mpaka Kiingereza. Huyo anayedai mbona amekaa kimya? Usitufundishe kazi bwana, sisi tunaelewa. Inaanza mdeni. Shamaliza mdeni anakuja mdaiwa. Haya mama. Saini hapo. Saini hapo. Afu kumbe wewe ulikuwa haudai chochote msikilizaji.
Mimi nilikuwa namleta tu.
Wewe mama ulisoma kweli? Hapo sio. Sawa. Jamani, kama nilivyowaambia, wiki mbili. Zingatieni wiki mbili ndo tunalipa hii simu ndogo. Shida si mawasiliano. Ili wewe unawasiliana na mwenyekiti bwana. Ili ulipwe. Sasa we mama wa kusindikiza na mwenzio, tunaomba muondoke kwa sababu hapa sio ofisini, ni eneo langu la nyumbani. Halafu mimi nikae na huyu mdeni wenu ili tujue tunafanyaje kuhusu hizi wiki mbili na hiyo simu yenu.
Kwa hapo tutafanyaje? Kama vitu vyenyewe leo tuibia ni mdogo wake na KZ na alivyokuwa mbabe yule kaka.
Yaani hapo unavyoniona licho pozi limeniisha kabisa. Kwa sababu afu hata hivyo nikwambie kitu, haina shida sana, vitu tuna uhakika wa kuvipata kwa sababu kesi ishafika kwa nani?
Kwa mwenyekiti.
Kwa mwenyekiti, hakuna shida.
Lakini mimi sina uhakika na mwenyekiti. Unajua tungeenda kituoni kule ndio ingekuwa unyama. Si unajua?
Yaani nikwambie kitu, bora tungekuwa tumpeleka maelezo kama maelezo. Karatasi imeandikwa, muhuri umegongwa na sahihi imefanyaje?
Imegonga.
Imechorwa pale. Hakuna shida. Na tukiona imeshindikana, polisi.
Na yule dada nilivyomuona na kisilani vile tutafanikiwa.
Kwani tukifika pale, kwani tumeshaandika simu kubwa na ndogo, niniu, hela.
Hadi kadi yangu si yuko mle, kadi ile ya benki.
Shoga yangu. Uzuri si unaijua na unakumbuka namba zako za NIDA sijui nini vitu vyako.
Vyote navikumbuka.
Haina shida, maana nikaanza kuwaza WhatsApp sikuoni tena.
Shoga yangu. Basi hamna shida, ngoja basi tuone hapa tutafanyaje, tuongee na yule dada vizuri. Maana nimemwona na yani kama ni mdada mmoja yani ana maisha magumu, yani
Hivi unajua yani nimemuonea huruma sana yule dada.
ametia huruma na tumemnyanyasa.
Sana. Alafu nikwambie kitu. Yaani amenifanya nimkumbuke mamangu ujue.
Muda ule alivyokuwa anapiga magoti.
Yaani nimetamani kuumia lakini tayari nilikuwa nina moto.
Lakini inabidi awapambanie kama unajua na yule kakake nani naye yani mambo yake ni ya wizi wizi.
Yaani wote ile familia hayawezi ujue.
Ndio maana nasema yani yule dada inabidi apambane, asimame kwa ajili ya wadogo zake, si unajua?
Oho. Mtumie sasa hivi basi. Ah, poa. We mdada, mpaka huku
Mimi lakini hata sijakufuata wewe, nilikuwa na shida na Mode.
umemfuata Mode? Hamkuwasiliana pamoja na simu mlizotuibia?
Sikiliza wewe, mimi ni mtu wake Mode wa usafi, ndo naye deki naosha vyombo. Kwa hiyo mimi hata sina shida na wewe.
Ungempigia simu kama ulikuwa na shida na Mode. Kwanza hujatuibia kweli wewe. Maji! Maji! Shoga yangu, njoo. Viatu vyako visije vikaibiwa hapa. Subiri, subiri. Nenda.
Nahisi kama dunia imenielemea, sioni pa kukaa, siwezi kata tamaa, familia inanitegemea, nikianguka wameanguka wao.
Tulia wewe. Vipi? Bora. Unazingua, unazingua, tulia wewe.
Nahisi kama dunia imenielemea, sioni pa kukaa, siwezi kata tamaa, familia inanitegemea, nikianguka wameanguka wao. Nyumbani na wawili wadogo, maisha shida yana.